Kwa majina yangu ninaitwa Juliana Mushi. Siku ya leo nitazungumzia masuala ya migogoro. Nitazungumzia aina za migogoro, namna gani migogoro inaweza ikaleta changamoto ya afya akili. Migogoro ni nini sasa? Migogoro ni kukinzana kwa mitazamo kati ya watu wawili. Migogoro inaweza kukinzana kwa wewe binafsi, migogoro ya nafsi. Migogoro inaweza ikawa kati ya kundi na kundi, migogoro inaweza ikawa kati ya mtu na mtu, migogoro inaweza ikawa ndani ya kundi. Kwa hiyo yote ni namna gani tu utakinzana katika mitazamo, na migogoro yote sio migogoro, na kukinzana kwa mitazamo sio ikawa migogoro. Inaweza kukinzana mitazamo lakini isielekee katika migogoro. Ili uelekee katika migogoro, kukinzana kwa mitazamo ni pale ambapo hamtaelewana na pale mtakapokosa suluhisho, lazima mtaingia katika migogoro. Migogoro yote ndani ya jamii imewekwa katika mafungu matatu. Aina ya kwanza ni migogoro ya muundo, aina ya pili migogoro ya umbo, na aina ya tatu migogoro ya kitamaduni. Ni kwa nini imewekwa namna hiyo? Migogoro ya maumbo ni yale migogoro ambayo tayari inaonekana. Kwa mfano, watu wanapoenda kuandamana, ile ni matokeo ya migogoro, ni kwamba tayari kimeonekana ni muundo, inaonekana kwamba watu wameamka wanaenda kuandamana. Au ni kwa nini mtu anaenda kupiga mtu au anafanya ukatili? Lile ni tatizo ambalo lilikuwepo kwa ndani, lakini limekuja kwa nje, ambayo ni mgogoro wa umbo, ni mgogoro ambao unaonekana. Lakini kuna mgogoro ya maumbo. Mgogoro wa umbo ni mgogoro wa mifumo yetu ya maisha ya kila siku. Hii mifumo yetu ya maisha ya kila siku ndio inaleta migogoro ya aina yote mpaka kwenye migogoro ya umbo. Kwa mfano, maisha ndani ya familia. Nitazungumzia zaidi maisha ya familia ambayo ndio maisha ya chini, lakini maisha haya, migogoro huu inaweza ikaanzishwa kuanzia ngazi ya familia mpaka ngazi ya kitaifa na kimataifa. Kwa mfano, maisha ya kifamilia, namna gani watoto tunalea watoto wetu, namna gani tuna baba na mama wanatimiza majukumu yao ndani ya familia. Sasa pale mtu mmoja, baba au mama, za nafasi yake, kusimama katika nafasi yake, lazima mgogoro utatokea kati ya mama na baba. Mfano, akashindwa kusomesha watoto, akashindwa kuleta mahitaji nyumbani, na mama akashindwa kulea, mama akashindwa kusimamia familia, pale lazima mgogoro uondoke. Ule ni mgogoro wa mifumo ambayo inapotokea kwamba baba na mama wakaamua kutalikiana, ina maana tayari imetoka kwenye mgogoro wa kimuundo umeenda kwenye mgogoro wa kiumbo, unaenda kuonekana kwa nje. Kwa hiyo yale tunayoyaona kwa nje ni matokeo ya migogoro ambayo iko ndani kwa ndani. Mifumo haionekani, lifestyle haionekani, lakini inaonekana pale inapokwenda kwenye matokeo. Kwa hiyo na watu wanatatua migogoro ambayo inaonekana, lakini hawaendi kwenye migogoro ya mifumo. Mifumo imekuwaje mpaka kufikia katika hali ile? Ni kwa nini ameamua kubaka? Ni kwa nini ameamua kufanya ukatili? Yale yote yako katika mifumo ya maisha mpaka kufikia katika hatua hizo. Kwa hiyo hata mimi ninazungumzia ukatili wa kijinsia, changamoto ya afya ya akili, kwangu mimi ni kama vyote viko ndani ya neno moja, migogoro. Migogoro inayoshindwa kutatulika ndio inapelekea muundo, inapelekea kwenye umbo. Sasa tunaona mtu, mfano mama na baba wameshindwa kuelewana ndani ya nyumba, yaani migogoro yao imeshindwa kutatulika kwa namna moja au nyingine. Ikifikia hapo ndio sisi tunakuja kuona. Lakini kuna mambo mawili, kuna usuluhishi wa migogoro na uhaulishaji wa migogoro. Watu wengi wanasuluhisha migogoro, hawahulishi migogoro. Ndio maana migogoro inaweza ikawa ni vigumu kuisha. Maana yake nini waulishaji wa migogoro? Usuluhishi wa migogoro tunasuluhisha kwamba yameisha, yameisha, lakini uhaulishaji wa migogoro ni kwenda kutafuta vyanzo. Ni kwa nini huyu mtu amemtaliki mke wake? Tunaweza tukaona kwamba baba anakuja kushtaki, au sisi wanawake zaidi ndio tunapeleka sana mashtaka.
Wababa wanakosa nafasi ya kupeleka mashtaka, japo na wao pia wanapata changamoto. Mama anapopeleka mashtaka, unaweza ukamsikiliza zaidi mama ukaona baba ana matatizo, au unaweza ukamsikiliza baba zaidi ukaona mama ana matatizo. Lakini ukikaa chini ukaangalia ni nini chanzo, huyu baba amempiga mama, lakini je, kampiga hivi hivi? Sasa unaweza kuona kwamba ni uonevu, ni ukatili, lakini kipo kilichosababisha ule ukatili, kipo kilichosababisha yule baba kumpiga mama, japo si haki mtu kupiga mtu mwenzie au mama kumpiga baba au baba kumpiga mama, lakini lazima iko sababu. Sasa na ile sababu ikitafutwa ni kwa nini imetokea vile mpaka kupiga, unaweza kukuta kwamba sababu tukaona kwamba labda mama hajatimiza majukumu au baba hajatimiza majukumu, ndio sababu mama anafanya vile au baba anafanya vile. Lakini ukija kuchunguza, ukaangalia, ukafuatilia, unaweza kukuta ni kitu kingine tofauti. Yawezekana ukaona kwa nini baba anampiga mama, kumbe ukaona tatizo ni kwamba baba anamfanyia ukatili mama, lakini tatizo likawa sio hilo. Sisi tunaweza tukaona kwa nje ni namna hiyo, lakini kumbe mama wakati wanafunga ndoa hakumueleza baba kwamba tayari alikuwa na mtoto, alafu baba akaja akajua kwamba yule mwanamke alikuwa na mtoto na hakusema. Sasa hiyo inaweza ikaleta chuki ndani kati ya mke na mume. Kwa hiyo sisi tukaona kwa nini baba anakatili, kumbe iko sababu. Kwa hiyo ni muhimu sana kufanya uaulishaji wa migogoro na tusisuluhishe tu kawaida. Lakini kuna mgogoro mwingine wa kitamaduni. Kitamaduni tunaweza, kuna mambo mengine kwenye tamaduni moja inaweza ikawa inafanya, lakini ukienda kwenye tamaduni nyingine wanaweza kawa hawaruhusu mambo hayo. Kwa namna hiyo basi, mfano ukeketaji, kabila nyingine inaweza ikawa inaruhusu ukeketaji, lakini kwenda kwenye mila zingine haziruhusu. Kwa hiyo zile taratibu na mila na desturi pia zinaweza zikaingiza jamii katika migogoro. Na namna hiyo, nipende kusema kwamba migogoro yote inayo suluhisho. Ikatokea mgogoro ili tupate suluhisho ya jambo lingine. Kwa hiyo migogoro mingine ni mizuri na migogoro mingine ni mibaya, inaweza kwenda kupeleka athari ndani ya jamii. Na nipende kusema pia migogoro mingi ni kwa nini watu wanapata ugonjwa wa akili, changamoto ya afya ya akili? Ni kwa sababu kwanza afya ya akili ni ustawi wa akili ya mtu binafsi, ni ustawi wa mtu binafsi kiafya, akili yake iwe imekaa sawa kifikra, kiakili, kimatendo. Ni namna gani mtu anaweza akahimili mihemko yake, ni namna gani mtu anaweza akahimili changamoto anazokutana nazo. Sasa pale mtu anaposhindwa kuhimili changamoto anazokuwa nazo, inaweza ikampelekea kwenye changamoto ya afya ya akili. Kwa sababu kwa mfano, sio kwa mtu binafsi, migogoro binafsi pia inaweza ikaleta sana changamoto ya afya ya akili, kwa sababu unaweza ukawa na mgogoro wako mwenyewe unakosa suluhisho. Ni kwa nini watu basi wanaenda kujinyonga? Ni kwa nini watu wanaenda kuua? Ni kwa nini mtu kufikia kubaka? Ni kwamba amefikia hatua kwamba amekosa suluhisho ya kile kitu ambacho anakifanya. Amekosa suluhisho, yani anajaza mambo, ameshindwa kuhimili mwemko na changamoto alizonazo. Ndio maana unaambiwa afya ya akili, akili iwe timamu, nafsi iwe timamu, mwili uwe timamu, fikra zako mtu unavyowaza hasi ndipo yanapojaa mambo hasi. Unapojaza mambo chanya ndipo yanapoingia mambo chanya, na mambo chanya yatakaa kwenye maisha yako. Kwa hiyo ni nani ya mtu, ni nafasi ya mtu mwenyewe kuamua nipate changamoto ya akili au niweze kuhimili changamoto zangu mwenyewe. Na haya yote yanaweza yakasababishwa, changamoto ya akili inasababishwa na mambo mengi. Migogoro sasa hivi ni mingi, alafu watu wanashindwa kustahimili zile hekaheka za migogoro. Mimi nizungumzie ngazi ya familia. Familia nyingi sana zina matatizo, ndoa nyingi sana zina matatizo. Ni kwa nini watu wanashindwa kuhimili ile changamoto walizonazo? Watu kuchoka, kukata tamaa, wasiwasi.
Mtu akigombana na mwenzie anakuwa na wasiwasi, sijui nitatekwa, sijui nitafanyiwa nini, sijui nitamwagiwa maji moto, sijui nitamwagiwa tindikali. Zile zote kukosa utulivu, utulivu wa akili, utulivu wa maisha, zote hizo ni dalili tu za changamoto ya afya ya akili. Ukiona mtu unayo hiyo wasiwasi, unakosa utulivu wa nafsi, huzuni nyingi, mawazo mengi, hauna suluhisho, yaani yote hayo ni dalili za changamoto ya afya ya akili. Na nini inaweza ikasababisha? Unaweza kuwa umepata tukio la ghafla kubwa, umefiwa na mtu mpendaye, mtu wa karibu, lazima akili itasumbuka kidogo. Mtu amebakwa hata akiwa mtoto, ile haitatoka kwenye akili yake, na kama haitatoka kwenye akili yake tayari unakuwa ameshapata changamoto ya afya akili, kwa sababu kila wakati inakuwa inakuja kwenye maisha yake. Kwa hiyo yale mabao, au alipata ajali akapata udhaifu wa kiungo kimoja, hiyo nayo inaweza ikasababisha changamoto ya afya ya akili. Kwa hiyo ni muhimu sana sisi wenyewe tujiweke kwenye nafasi ya kutafuta afya njema ya akili, utulivu wa nafsi. Je, nafsi zetu zimetulia? Akili zimetulia? Unawaza nini? Unafikiri nini? Ni vyema basi ukaenda kutafuta mtu ambaye usibaki na changamoto zako ambazo zinaweza kupelekea kuwa na mawazo potofu. Watu wanajinyonga. Tulisikia kuna mchungaji alijinyonga. Yule ni kiongozi wa dini, lakini alifikia mahali akajinyonga. Sasa ni kwa nini alijinyonga? Ukute alipata mawazo mengi yaliyokosa suluhisho, akaona njia mojawapo. Kwa hiyo akili yake ilifika mwisho, mafikiri yake yalifika mwisho, aliwaza hasi, alijaza mambo hasi, alijaza mambo hasi, akafika mwisho, akaona suluhisho ni kujiua. Lakini suluhisho lipo, wapo wataalamu, mnaweza mkaenda, wapo. Tafuteni wataalamu wa migogoro, tafuteni familia zipo, watafuteni watumishi wa Mungu wapo ambao wanaweza wasaidiani kwenye hilo tatizo. Lakini tatizo la migogoro inayosababisha changamoto ya afya ya akili ni kubwa, kuanzia ngazi ya familia, ngazi ya kitaifa, ngazi ya jamii yote kwa chini kwa ujumla. Kwa hiyo hata mimi inafika wakati naumwa akili, afya ya akili yangu inakuwa mbovu. Unaweza ukakaa ukafanya kazi sana, na yenyewe pia inaweza ikasababisha changamoto ya afya ya akili, kwa sababu akili inachoka, nafsi inachoka, unapaswa kupumzika. Ilifika wakati nikaambia watu wanaofanya nao kazi za jamii, jamani, mimi naumwa afya ya akili, naombeni nipate muda hata wa siku 3 nilale. Kwa hiyo nikakaa 3 nyumbani nikipumzika tu, akili iwe fresh, nafsi itulie, unaendelea na maisha. Pia zaidi zaidi pia tufanye mazoezi, tumche Mungu, jitahidi kuwa na amani na watu wote, kwa sababu ukizungumzia mgogoro huwezi kuacha kuzungumzia amani. Palipo na mgogoro hakuna amani, palipo na amani hakuna mgogoro. Na taifa letu Mama Samia anasema tuwe na amani, na Biblia inasema kuweni na amani na watu wote. Na mimi pia nasema tujitahidi kuwa na amani na watu wote, ndipo maisha yetu yatakuwa na furaha, kwa sababu ukiwa na amani hautakuwa na stress, hautakuwa na sonona, hautakuwa na huzuni. Itakusaidia sana kuhimili changamoto ulizonazo, itakusaidia sana kuhimili yale magumu ambayo unayopitia. Magumu mengi yanasababisha watu kupata changamoto ya afya ya akili. Mtu anaweza akawa na kila kitu lakini akawa na changamoto ya afya ya akili. Ni kwa nini inakuwa hivyo? Anakosa amani ya moyo, anakosa nafsi yake inakosa utulivu. Tafute utulivu wa nafsi zetu. Unajua, unaweza ukakaa sehemu tulivu lakini ukawa hauna utulivu, na unaweza ukakaa sehemu yenye kelele nyingi hata sokoni, lakini ukawa na utulivu. Ni kwa sababu mtu unaamua kutengeneza utulivu wa nafsi yako mwenyewe na akili kuiweka kwamba ni nini ambacho unataka kufanya.
Siku ya leo ninaishia hapa katika mada yangu leo ya migogoro na namna gani migogoro inaweza ikaleta changamoto ya afya ya akili. Karibuni sana kwa wakati mwingine. Mimi ninapatikana kwa namba 0769444462. Mtu akihitaji ushauri wa aina yoyote, namna ya utatuzi wa migogoro, ninatatua migogoro aina yote, natoa ushauri, lakini pia nafanya kazi na jumuiya nyingi ambazo zinasimamia masuala ya migogoro. Kwa mfano, Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania ni jumuiya ambayo inasimamia masuala ya amani na maridhiano ndani ya jamii. Kwa mimi pale unaweza ukanipata pale, niko mkoa wa Mwanza. Tutashauriana, tutaangalia namna gani mgogoro wa aina yoyote ambao umekushinda inawezekanika kabisa. Mimi nasema kwamba hakuna kinachoshindikana. Kama kimekushinda kwa mtu mmoja, kwa mwingine hawezi kushindwa. Wataalamu wapo na tunapatikana wakati wowote. Instagram yangu na Facebook yangu inaitwa Juliana Mushi, utanipata pale. Karibuni sana.